Nini mwenyekiti aliyowaleta wanaye leo kwenye maandamano? Ile ilikuwa na ishara gani kwa Watanzania, mimi na wewe ambao tuliandamana pengine bila watoto wetu? Karibu kaka Peter Msigwa au Dedan Mwangwe au mtu mwingine yoyote, lakini Peter Msigwa, karibu.
Ngoja mimi nijibu na nadhani nitatoka sio muda. Nina mambo kidogo. Ninachoweza kusema, kumekuwa na propaganda nyingi kwamba sisi watoto wetu actually ni uelewa wa hali ya chini sana. Huwa tunalaumiwa kwamba tunawapeleka watoto wa wengine waende mstari wa mbele waumizwe, wakati watoto wetu tunawaacha nyumbani. Kwa hiyo najaribu kulijibu hilo kwamba mwenyekiti alijaribu kudemonstrate kwamba tunaposema kuandamana hatutaki tu watoto wa wenzetu wapate madhara kama polisi labda wakijaribu kutupiga au kutuumiza. Ilikuwa ni mfano wa kwamba sisi tuko tayari kuja na watoto, japokuwa kimsingi inakuwaga ni propaganda za kipuzi kwamba sisi hatupeleki watoto. Kwa hiyo ilikuwa ni mfano, lakini lengo ni kwamba tunataka taifa ambalo watoto waandamane wenye akili zao, kuwe na uhuru wa kuandamana, lakini tunataka tuwe na taifa ambalo watu wote wataishi vema kama alivyosema Martin Luther King kwamba watu wawe judged kwa character, sio kwa rangi zao. Hata mimi ningependa wakati fulani niandamane na watoto wangu kuonyesha seriousness kwamba tunawashirikisha na watoto wetu kwamba justice ni muhimu kwenye taifa letu. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuzima propaganda za watu wengi wa CCM wanasema wenyewe hawapeleki watoto wao, wanawapeleka nyewe barabarani. Na nadhani ameleta mfano mzuri, imedemonstrate. Kwa hiyo hoja hiyo sidhani kama itarudiwa tena kwamba nyewe watoto wenu huwa hamleti. Hicho ndio kilikuwa kikubwa zaidi, japokuwa ni propaganda ya kipuuzi, kwa sababu mimi nikiwa mwanasiasa sio lazima mtoto wangu nawe awe mwanasiasa, sio lazima naye apende ninachokipenda. Kwa hiyo madam watoto wake walikubali na alikwenda nao, I think next time na mimi naweza nikaja na watoto wangu ili kuonyesha kwamba it's not about kuwatumia watu wengine, ni kwa sababu ya ule mzigo ambao tunao, tukiwaambukiza na watoto wetu waone haki inadaiwa, na tuishi katika taifa ambalo ni la kupendana, la kuheshimiana, na turuhusu watu wengine wenye mawazo tofauti nao wa exercise right zao. Na nadhani moja ya jambo ambalo tumejitahidi sana hata kuzima kwa waandishi wa habari, kuna kitu kimejengeka sana kwenye public ya Tanzania kwamba polisi wamewaruhusu, wamewapa kibali. Polisi wa Tanzania kwa mujibu wa sheria hawatoi vibali, wao wanapewa taarifa na wanatakiwa wa provide ulinzi. Yule ambaye hataki kuandamana alindwe, yule anayeuza nyanya alindwe, lakini na huyu maandamanaji alindwe, mtembea bodaboda alindwe. Iwe ni nchi ambayo kazi ya polisi sio kufanya kazi ya siasa. Wao sio kazi ya siasa, kazi ya siasa ni ya sisi, ili mradi hatuvunji sheria. Nadhani haya tumejaribu kucounter na kujaribu kutoa ukakasi ambao waandishi wa habari wengi wana notion kwamba tunatakiwa tupewe kibali na polisi. Na nirudie kusema kwa kweli polisi ya leo ilikuwa vizuri sana. Tumeshirikiana nao vizuri. Kama mambo yakienda hivi, na nadhani hakuna vurugu wala uwizi, kumekuwa na utulivu mkubwa na ushirikiano ulikuwa mkubwa. Ni mategemeo yangu kwamba siku za usoni tutafanya kazi vizuri zaidi, na mategemeo yetu kuanza kwenda mikoa mingine tufanye maandamano. Sio maandamano Chadema tunaongoza tu, lakini tushirikiane wote ambao wanaguswa na kukatika kwa umeme ovyo ovyo, hali ngumu za maisha, kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. That's all.
Ninyi mnadhani kwamba Watanzania wameelimika vya kutosha kudai katiba mpya au ni wanachadema peke yao?
Kumekuwa na changamoto la awareness kwenye public. Ukizingatia kwanza vyombo vya habari, leo kulikuwa na vyombo vya habari vingi sana. Nadhani kwenye mitandao ya kijamii tutakuwa covered sana. Wametuhoji sana viongozi mbalimbali, na kwa kweli kulikuwa na media sana, Voice of America, Deutsche Welle, BBC na mitandao ya kijamii karibu yote hapa nchini ilikuwepo. TBC nao walikuwepo, ITV, Star TV. Kwa hiyo media za kutosha zilikuwepo. Kama hazitaingiliwa na serikali zisitoe taarifa zetu, Lakini bila shaka mmeona kwenye mitandao kumechafuka sana maeneo mengi. Media zilikuwa nyingi. Sasa kibaya zaidi kujibu swali lako ni kwamba mara nyingi vyombo vya habari unakuta kwa mfano tukiita press pale kwenye chama, makao makuu ya chama, vyombo vya habari wengine huwa wanazuiwa na hawazuii kwa mabavu. Wanazuiwa kama wanavyosema ukitaka kumpiga mwanamke unampiga kwa kanga, wanazuiwa kwa rupia. Kwa hiyo utajikuta mtu haendi kwenye vyombo vya habari, kwa hiyo kwenye press ambayo chama kinakuwa kimeandaa. Sasa kwa bahati mbaya tuna mambo mengi sana ambayo tunaongea ambayo ni ya kuleta awareness na kuielimisha jamii, lakini wakati mwingine hayako covered kwenye mainline media. Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kuna ombwe kubwa sana la taarifa, lakini vile kitu kingine ambacho ni cha hovyo, wamejaribu kubana sana kwenye vyuo vikuu ku exercise siasa kama zamani imekuwa tabu sana. Kwa hiyo kuna wanafunzi wengi wa vyuo vikuu wako naive kabisa, yani hawajui kabisa umuhimu wa politics kuna simu iliingia, sorry. Unanisikia?
Ya, nakusikia vizuri sana, endelea.
Ya, mataifa mengi ya Kiafrika kuna ujinga kama huu. Kwa mfano, natoa mfano tu mmoja. Tumeona juzi washabiki wale wa Ghana wanavyopiga gari lao na kuwalaumu wachezaji baada ya timu yao kutolewa. Lakini ni Waafrika wangapi wanakuwa na hasira kwa wanasiasa ambao kimsingi politician wana madhara makubwa kwenye jamii kuliko footballers. I'm not against football, lakini ukiona zile hasira timu yao ikifungwa, kukiwa na shida, wana hasira sana, lakini it's just an entertainment. Wanawaacha hawa thieves ambao wamevaa suit, they steal kwa kutumia computer and they clap for them, wanawachezea na ngoma, hawawi na hasira dhidi yao. Sasa nachotaka kusema hii yote ni kwa sababu tuna produce kizazi ambacho hakiwezi kudadisi na wanaona politics ni watu wa vurugu wanaobishabisha. Kumbe ukiangalia wanasiasa karibu wote waliopo walio wazuri kwenye nchi yetu, hata kama wanatoka Chama cha Mapinduzi, wali exercise hizo politics wakiwa vyuo vikuu, na chuo kikuu ni mahali ambapo mnashindana, kuna argument, mnajenga hoja. Nakumbuka waliosoma vitabu vya zamani vya literature vile vya kina vile No Longer At Ease, This Time Tomorrow, Things Fall Apart, vile wale watu waliona jinsi ambavyo watawala baada ya kutoka kwenye ukoloni wakarudi wanafanya mambo yale yale ya kikoloni. Sasa hivi ile tabia ndio imeiva sana. Sasa watu wanaoweza kuleta awareness, wanaoweza kufundisha ni wapo, lakini media ile coverage inakuwa kidogo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwa sisi Chadema, lakini changamoto kwa taifa. Wale wote wenye uelewa, wenye uwezo, tuna wajibu wa kuelimisha jamii, kwa sababu kama unajua kusoma lakini usomi, huna tofauti na mtu ambaye hajui kusoma. Kwa hiyo wewe ambaye una elimu, unauelewa, lazima usaidiane kuwaelimisha wengine ambao hawana hiyo nafasi, na ndio tunajaribu kukifanya throughout tulipo, kabla tujawa bunge, tulivyoenda bungeni, tumejaribu kupeleka message kwenye umma kujua haki zao, na Malcolm X huyu umemquote hapa anasema if you don't know your right you have got no right. Kwa hiyo watu wengi tunao hapa hawajui haki zao, kwa hiyo hawana haki. Tunachokifanya ni kuelimisha umma ili tuishi katika taifa ambalo kila mtu atakuwa comfortable na atafurahia matunda ya nchi yake, kuliko hivi kikundi kidogo cha wana CCM wanaona kwamba wao ndio wanayo right ya kutuamulia kimabavu na kutuambia hata kama panauma tusinung'unike. Wanatuchagulia na njia za namna ya kunung'unika. That's very wrong. Yani sisi tunataka kunung'unika kwa kupitia maandamano, wanasema hiyo haitakiwi. Huwezi kunipangia namna maumivu ninavyopata, lazima nipate huo uhuru as long as uko provided na katiba ya nchi yetu.